J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, mtazamaji, na kusalimu kwa jina Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikwambie tu kwamba kazi iendelee. Mimi naitwa Christopher Beda Mwanajanduro na nyuma ya kamera ni AP Classic Wear. Yes, jukwaa hili imekuwa ni kawaida yetu kupata habari za kimichezo na burudani, tukiwatafuta wachambuzi mbalimbali, wasemaji, mashabiki na watu wote wale ambao wanahusika na masuala zima ya kisoka. Lengo ni kuhabarishana habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Na kitu pekee cha muhimu ambacho tumekifanya cha muhimu ni kusubscribe channel hii na kuhakikisha kwamba hujaacha kutufuatilia kila siku Mwenyezi Mungu, lengo kupata taarifa za kimichezo na burudani. Yes, imekuwa kama bahati, wakati mwingine tena nimekutana na mchambuzi mkongwe nchini Tanzania, Ramadhani Mbwaduke, ambaye nitakuwa naye hapa kwa muda mfupi kuzungumza mawili matatu juu ya mambo mbalimbali ambayo matukio mbalimbali yanaendelea katika ligi yetu Tanzania. Yes, wakati mwingine tumekutana hapa na sina muda tena wa kuzungumza mengi zaidi ya kusema kwamba nafurahi kukutana na wewe, na moja kwa moja twende kwenye swali. Hapa natamani kuzungumza jambo moja. Tunafahamu ya kwamba msimu miwili iliyopita Yanga ilikuwa ishawahi kufundishwa na kocha Nabi ambaye ameacha historia nzuri sana kwenye klabu ya Young Africans ambaye alifikisha Yanga fainali ya shirikisho. Pamekuwa na tetesi tetesi, tunajua na nzengo mara hapa na pale kwamba Nabi huenda akarudi Young Africans. Sasa nikasema nizungumze nawe kidogo, japokuwa najua mzee wa data na kujua wewe uko kwenye data sana. Kwa hapa sasa, je, ikitokea Nabi amerudi Jangwani, je, viongozi wa Yanga watakuwa wameamua jambo sahihi?
Nikwambie kitu kimoja tu. Viongozi wa Yanga hivi karibuni, tangu baada ya Nabi kuondoka na hata baada ya Nabi kutwaliwa na Yanga na kuondoka kwake, ambacho nimejifunza ninachofahamu ni kwamba wanapokwenda sokoni kwa ajili ya kutafuta kocha yeyote ule, kitu cha kwanza wanachoangalia, ninavyoamini mimi, ni juu ya style of play, namna ya kucheza, mfumo wa kocha husika, mfumo mama ni upi? Kwa sababu Nabi aliyemtoa akiwa Yanga alipata mafanikio mengi, na msingi wake ni kwamba kwenye kucheza kwake, bila kujali rasilimali watu iliyopo uwanjani, ni kwamba baada ya golikipa anakuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Yaani kwa lugha nyingine, baada ya golikipa ni 4 2 3 1. Ndivyo ambavyo Yanga walifanya hivyo wakati wakimchukua Nabi, na akaifanya Yanga iwe sasa sio tu inashinda, lakini pia inacheza mpira wa kuvutia. Yanga inamiliki zaidi mpira, Yanga inatumia muda mwingi katika nusu ya pili ya uwanja kwa mpinzani. Kwa kufanya hivyo ikatoa ubingwa bila kupoteza mchezo msimu 2021-22, ikishinda michezo 22, sare 8, wakifunga mabao 49. Wakawa ndio mabingwa ligi kuu Tanzania bara msimu 2021-22, wakijikwamua kutoka katika makucha ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambao watani zao wa jadi walikuwa wametoka kutoa ubingwa mara 4 mfululizo. Yani kuanzia msimu 2017-18 Simba bingwa, 18-19 Simba bingwa, 19-20 Simba bingwa, 20-21 Simba bingwa. Nabi akaipa ubingwa Yanga 2021-22. Hiyo haitoshi, akawapa ubingwa 2022-23, tena ni katika msimu ambao kimataifa akaenda mpaka hatua ya fainali ya kombe la shirikisho, wakacheza dhidi ya USM Alger ya Algeria. Mechi ya kwanza kwa Mkapa akafungwa 2-1, mechi ya pili kule Algeria wakashinda 1-0. Matokeo ya jumla akawa 2-2. Kanuni ya bao la ugenini ikawaumiza Yanga katika fainali, kwa sababu bingwa akawa USM Alger aliyenufaika kwa ushindi walioupata ugenini wa mabao mawili, mfungaji mmoja wapo akiwa Ayman Mahias kama tunakumbuka vizuri, alafu Yanga wao wakawa wamepata bao moja nyumbani. Kwa hiyo aliyefunga mabao mengi ugenini alikuwa USM Alger, akawa bingwa. Kwa hiyo unaweza ukaona matokeo yalikuwa mazuri kiasi gani. Kwenye msimu uliofuatia Yanga ndipo wakawa na Miguel Gamondi, kwa maana 23-24 msimu uliopita. Lakini msimu huu walianza na Gamondi, wakawa na Sead Ramovic na sasa yupo Hamdi Miloud. Wote mifumo yao ya kucheza ni 4-2-3-1 baada ya golikipa. Sasa Nabi hivi sasa tunatambua vizuri, alipoondoka Yanga alikwenda Farawa ya kule nchini Morocco ambako alifanya vizuri, wakakosa ubingwa katika mechi ya mwisho ambayo waliupoteza ubingwa kama tunakumbuka vizuri. Lakini baada ya hapo Ndipo akaenda kujiunga na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, timu ambayo wenyewe wanaita kwamba ina mikosi, ina gundu, sema maneno unayotumia. Ni kwa sababu gani? Kaizer Chiefs ni miongoni mwa klabu kubwa Afrika Kusini. Hadhi yake, uzito wake ni kama Simba na Yanga, kwa sababu wao na Orlando Pirates ndo wanatengeneza Soweto Derby. Sasa Nabi kutoka kule katazamiwa awe ndo mkombozi, kwa sababu hali yao sio nzuri. Misimu 10 hawajawahi kutoa taji lolote unaolijua wewe. Yaani kwa mfano bahati mbaya kwa msimu huu sasa sio tu taji lolote yale ambayo yako nje ya mikononi mwao, mpaka kombe waloandaa wenyewe, kombe la Toyota, bado Yanga walienda wakachukua pale tena kwa kuwapiga 4-0. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwamba timu ambayo ni kubwa, ina historia kubwa nchini Afrika Kusini, lakini katika kipindi cha hivi karibuni Kaizer Chiefs mambo yake sio mazuri sana. Kwenye CAF inakumbukwa 2021 walicheza fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kufika fainali imaanishi umetoa ubingwa, hawajatoa ubingwa. Kwa hiyo hawakutoa ubingwa wote. Nabi kafika pale, kuna mengi ameyafanya ambayo yanaonekana ni chanya. Hivi sasa kuna ubishani kwamba abaki asibaki, wengine wakimlaumu kuwa anabadilisha sana kikosi, lakini inafahamika yuko katika kuhakikisha anapata kikosi bora cha kuwezesha kupata matokeo bora, kwa sababu hawezi kufika akabadilisha wachezaji wote. Kuna ambao pengine kama benchi la ufundi, Nabi yupo na Cedric Kaze, ni kama walizikina wakiwa unafanyaje sasa? Inabidi uvumilie ili uendelee kuboresha kikosi kidogo kidogo. Lakini mpaka sasa ametoa ubingwa wa kombe la Nedbank, kombe ambalo kwa huku tungeweza kuhusianisha na kombe la shirikisho la benki ya CRDB FA, kalitwaa na kuwaondolea mkosi wa miaka 10 bila kutoa taji lolote. Kwa hiyo hapo big up kwake, ana kitu kafanya. Lakini kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini, Nabi timu yake ufungaji wake hauko vizuri kwa sababu ina mabao 26, imeruhusu mabao 33. Iko nje ya top 8. Kule kuna MTN 8 Cup. Yani kuna kundi lile la timu 8 bora za juu ambalo ni timu zinavyopambana, sio tu kuwania zile nafasi za kushiriki ligi ya mabingwa, lakini kwenye top 8 ukimaliza walao unashusha pumzi. Msimu uliopita tunajua Kaizer Chiefs walimaliza nafasi ya 10. Sasa msimu huu mpaka sasa yupo nje ya 8 bora kwenye nafasi ya 9 hivi, kwa anafukuzia walao waingie kwenye top 8. Lakini kwa maana ya ufanisi, Kaizer Chiefs tatizo lao ukilichunguza kwa small small details kwa ndani zaidi utagundua Nabi hana shida kihivyo, isipokuwa kwenye ufanisi wenyewe katika kubadilisha nafasi kuwa mabao, kwa sababu mpaka sasa wameshakuwa ndo vinara kwa kupoteza nafasi nyingi za wazi kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini, ambao sio sifa nzuri, lakini ukijadili zaidi unaona kazi ya kocha, benchi la ufundi ni kuwezesha timu ifike kwenye eneo la mwisho, kwenye final third. Alafu kwenye kufunga ni jukumu la mchezaji mmoja mmoja. Sasa akiwa na Kaizer Chiefs yake hivi sasa inaongoza kupoteza nafasi nyingi kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini kwa sababu imeshapoteza nafasi za wazi 57. Yaani ndio timu inayoongoza kutengeneza nafasi nyingi za wazi halafu haifungi kwa idadi hiyo nilokutajia. Hao ambao wako juu kwenye top 4 ukiangalia wanaopoteza nafasi kubwa ni kama nane? Mamelodi Sundowns ambao wako juu pale, nadhani wameshatoa ubingwa tayari baada ya ushindi wa mechi ya mwisho ya jana mabao 3-0. Wao nafasi walizopoteza ni nafasi takriban 35, nafasi 35, yes. Mamelodi nafasi 35. Lakini Orlando Pirates wamepoteza nafasi 43. Nasema big chances, yaani wanazitengeneza afu hawazitumii, wamepoteza nafasi 43. Lakini kuna Sekhukhune kwa mfano imepoteza nafasi 31, iko pale juu katika top 4. Stellenbosch wamepoteza nafasi 34. Kaizer Chiefs ya Nabi imepoteza nafasi 57. Umeshanielewa? Kwa hiyo ni timu ambayo inatengeneza nafasi ila uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao, ambayo kama unataka kumhukumu kocha kwenye kufunga huwa sio jukumu sasa la kocha. Kocha wajibu wake ni kuja na mfumo, awe anacheza direct football, mpira moja kwa moja, awe anacheza possession style of play, yani ile pasi nyingi badala ya tunaita transition play, atumie possession play, yani umiliki zaidi mpira, unatafuta nafasi ambayo Nabi tunajua anapenda mpira ambao wa pasi nyingi ili afike. Mfumo wote tumia unaojua wewe, alimradi utengeneze nafasi. Mwenye wajibu sasa kuweka mpira wavuni ni mchezaji mmoja mmoja. Anaweza kawa mshambuliaji wenu kinara, anaweza kawa kiungo mshambuliaji kutokea pembeni kwa maana mawinga, kutokea kati kwa maana namba 10, namba 8, beki, kwa sababu soka la kisasa yeyote anayekuwa karibu na lango la mpinzani kwa namna ya uchezaji anafika na kufunga. Sasa kwenye kufunga wale kina Pule Mmodi, Hawajatekeleza vyema, hawajajitendea haki kwa kutumia hizo nafasi ambazo wamekuwa wakizitengeneza kubadilisha kwa mabao kwa kiwango hicho. Sasa ikitokea karejea Yanga, matarajio ni kwamba hakuna jipya lake falsafa za kiuchezaji ikatofautiana na Yanga, kwa sababu warithi wake kwa nafasi ya ukocha wa Yanga Miguel Gamondi 4-2-3-1. Yanga inamiliki zaidi mpira, ni dominant. Yanga muda mwingi inacheza mpira katika nusu ya pili ya uwanja, kwa maana eneo la wapinzani. Alipokuwa Sead Ramovic katika kipindi kifupi ndio mpira wake huo huo, ingawa yeye aliongeza kasi zaidi. Alipokuwa hivi sasa yupo Miloud Hamdi, naye mfumo mama ni 4-2-3-1, ingawa wote kwenye kati tofauti wananyumbulika. Umeshaona ambacho tanufaika Yanga yeye Nabi ni kukutana na wachezaji ambao wanabadilisha nafasi vizuri kwa mabao. Kwa mfano katika ligi kuu Tanzania bara hivi sasa Yanga ana mabao 71. Nabi Yanga aliyokuwa nayo ilikuwa wachezaji wake uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao sio kama Yanga hii. Yaani Yanga wachezaji hawa wa sasa wa Yanga wanabadilisha zaidi nafasi kuliko ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu wakati anatoa ubingwa msimu wa 21-22 Nabi walifunga mabao 49. Msimu unaofuatia 22-23 alitoa ubingwa walifunga mabao 61. Msimu uliopita Nabi hayupo, Gamondi kafunga mabao 71. Hapa yuko Miloud kachukua hivi vijiti vya kutoka kwa Ramovic, kutoka kwa Gamondi. Ana mabao 71, ligi haijaisha. Yanga mechi walizocheza ni mechi 27. Lakini tayari mabao 71 ambayo amefikia mabao ya msimu uliopita baada ya mechi 30. Kwa hiyo Nabi ana mengi mazuri ambayo atakutana na wachezaji ambao wana uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao. Kama ni changamoto ni hii, Yanga yake mabao ilikuwa haifungi kama Yanga hii, hilo ndo ambalo unaweza kusema kidogo inaweza kuwa changamoto, na hapo ni kutokana na nafasi zinavyotumiwa. Hivi sasa Yanga kwa mfano, mshambuliaji kinara Prince Melo Dube sorry, ameshafunga mabao 13, ana assist 8, akichangia mabao 21. Clement Mzize Walid ana mabao 13, ashatoa assist 3, kachangia mabao 16. Maxi Mpia Nzengeli ana mabao 5, ana assist 9, kachangia mabao 14. Stephane Aziz Ki ana mabao 9, ana assist 7 8, mabao ya kutosha. Kwa hiyo unaona Pacome Zouzoua ana mabao 9, ana assist 9, kachangia mabao 18. Hao wanapatikana katikati, kushoto, kulia. Kwa hiyo Yanga hii ina watu ambao wanabadilisha nafasi kwa mabao. Kama atajiunga, naamini ana mambo mengi chanya ambayo ataungana na Yanga iliyopo, wachezaji waliopo kupata matokeo chanya. Lakini changamoto zipo. Kocha ambaye kwenye timu ushatoka urudi tena sio mara zote na kliki kama ilivyokuwa awali. Imeshatokea mifano katika kwa makocha wengine mbalimbali duniani huko. Unaweza ukafanikiwa, unaweza usifanikiwe. Lakini kwa Yanga hii ya sasa yenye mipango mikubwa zaidi na wachezaji bora zaidi waliopo kikosini, huenda wakimpata Nabi wakawa wazingui kwenye kutumia nafasi kwa mabao, kwa sababu waliopo wanatumia nafasi vizuri. Kwenye ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa Yanga ndio timu imepiga mashuti mengi zaidi, mashuti 311, 175 yamelenga lango, wamefunga mabao 71. Manake uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ni 22%. Yanga inamiliki zaidi mpira. Nabi Kaizer Chiefs yake pamoja na kwamba kimeo fulani ipo nje ya top 8, lakini inamiliki mpira 58%. Sasa ule umiliki wa mpira ndio ule ule Yanga ndio wanamiliki, isipokuwa Yanga inafunga, Kaizer Chiefs hawafungi kihivyo. Kaizer Chiefs haishiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao, hawezi kumaliza kwenye nafasi ambayo itawapeleka huko kwa mpaka sasa kwa mechi walizocheza kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini. Yanga ni Champions League material tayari na uhakika kucheza Champions League, labda kama haitoshiriki zitokee zile sintofahamu za masuala ya dabi na kukata pointi na kadhalika. Lakini kwa maana uchezaji kwenye makaratasi mpaka sasa kwenye msimamo ndio wanaongoza ligi, ndio wenye nafasi kubwa ya kutoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu hata timu inayofuatia Simba watani wa jadi wakishinda mechi zote kwa kabla ya hiyo, achana na hiyo dabi ambayo ina mjadala ambao Yanga washasema wacheze ng'o, lakini wakishinda mechi zote Yanga, Simba wakishinda mechi zote bado Yanga wanakuwa juu ya Simba kwa pointi moja zaidi. Kwa hiyo Yanga hii wameimarika zaidi kwenye rasilimali watu kulinganisha na Yanga yake. Kwa hiyo akijiunga, huenda yale mazuri yake yakakutana na wachezaji ambao wanapokea mapokeo mazuri zaidi kutoka kwake kufanya vizuri. Kumbuka alikuwa na kina Moloko, alikuwa na kina Kisinda na wachezaji wengine kadhaa ambao ukilinganisha na sasa kwenye nafasi hizo ndio unamkuta Maxi, unamkuta Pacome, unamkuta Mzize sometimes asipocheza namba 9 anacheza pembeni, wana Dube, wanao wachezaji wa kutosha, ila atamisi mtu anaitwa Fiston Kalala Mayele ambaye Ndiye alikuwa ndo mtu wake target man mbele, hayupo hivi sasa, yupo Pyramids. Akitua watajua wafanyeje, lakini naona kuna mengi mazuri kama kweli atatua, maana hizi ni tetesi na tetesi hizi zinabebwa na uzito utokanao kwamba kuna tetesi Kaizer Chiefs nao ikisha mwisho wa msimu watamwambia bye bye, lakini ni swala la kusubiri. Yeah.
Nikushukuru sana.
Shukrani jazila.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.